Kwa nini hawa wafanyabiashara tuliokutana nao leo wasiziorodheshe hizo kodi mbalimbali zinazotozwa kwenye halmashauri ambazo zinaleta kero, halafu na wewe ukawa na timu ya wataalamu wako kuzipitia na kuangalia kama ni hoteli levy au nini, kwa sababu it's really unfair. Mtu unaambiwa utoe ulipe 10% ya mapato yako wakati hajakusaidia hata kuchota maji, hajakusaidia hata kununua nini. Wao wanadai tu, hawakusanyi hata takataka, yani there is nothing but they need it. Of course kuna vikerokero hivi ambavyo kwanza haziwi collected. At the end hawa watu wanakwepa. Amesema yule mzee wa Mbeya kwamba tunakwepa, au saa nyingine wanahonga tu, nampa mkurugenzi au nani, baadaye anaisha una. Sasa kwa nini tusifanye hivyo, ndugu zangu wajumbe? Kaa tu tuka sasa, sifahamu muda kama unatosha, kwa sababu tungekuwa na muda mzuri na ninyi msiwe na haraka ya kwenda nyumbani, mngeweza baada ya kikao cha leo mkakaa mkakutana ninyi wenyewe. Unajua kikao tu hivi endless bila kutoa resolutions nacho sio kizuri. Mkakaa kama mtakuwa na muda mkatachi yale maeneo ambayo ni very sensitive, sio ya generalization, kwa sababu at the end the government is supposed to get revenue, lakini na ninyi mkawa fair kwamba hii revenue ni ya aina hii, ni kero na nini, halafu mkaziandika, halafu zikawa distributed kwenye serikali, halafu na sisi serikali tukae tuziangalie zile ambazo tunaweza tukazifanyia amendment.
Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine.
Sisi ni Tanzania mpya.